Habari tena ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa Al-Azhar Health Foundation. Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini nikiweza kupata mtoto kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili anafariki, mara ya tatu anafariki, mara nyingine anafariki tena? Lakini pia umeshawahi kujiuliza katika lugha za huku mtaani unaambiwa ukiweza kutambua blood group lako basi ni rahisi katika njia ya kimahusiano au katika njia ya kindoa moja kwa moja, kwamba ili mimi niweze kuolewa au niweze kuoa, niweze kumuoa mtu fulani, basi nina umuhimu wa kuweza kujua blood group langu kabla sijaweza kumuoa au kuolewa. Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini? Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kutambua kundi lako la damu wewe ni lipi. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kutambua kundi lako la damu kwa maana ya kujua nani ambaye anaweza kukuchangia wewe damu, nani ambaye unaweza ukampatia wewe damu. Jina langu naitwa Shaurini Salum Bashir. Leo uko na mimi hapa hapa Al-Azhar. Kila wiki tutaendelea kupata darasa za kila siku kulingana na masuala ya kiafya mbalimbali. Twende moja kwa moja. Kuna aina ngapi ambazo zinaweza zikasababisha mtu kutambua grupu lake la damu? Kuna aina nyingi sana ambazo zinaweza nikawa ni sababu za kutambua grupu la damu. Miongoni katika aina hizo hasa hasa huwa tuna deal na aina mbili tu. Aina ya kwanza huwa tunazungumzia tunaita ABO system, lakini pia aina ya pili huwa tunazungumzia RH factors au rhesus factor. Hii ABO system na RH factor, hizi ni sehemu mbili ambazo ni rahisi sana kuweza kutambua na zinatumika sana kuweza kutambua kwamba wewe una kundi gani la damu, whether ni kundi A, ni kundi B, ni kundi AB au ni kundi O. Lakini pia katika rhesus factor ni rhesus factor gani, kwamba wewe ni positive au ni negative. Ni kwa nini tunazungumzia positive au negative? Hii ni kwa sababu hii. Miongoni katika sababu tunasema kwamba kawaida katika mwili wa binadamu kuna seli tofauti. Kuna seli nyekundu za damu, kuna seli nyeupe za damu na kuna seli kisani. Sasa tukizungumzia seli nyekundu za damu, yani RBC au red blood cell, hii seli nyekundu za damu, hii seli nyekundu ya damu kawaida huwa pembeni au katika uso wake, katika surface yake huwa kuna vitu vimejiattach. Hivi vilivyojiattach ni vitu gani? Tunasema huwa kuna antigen ambazo zimejiattach katika group fulani. Kwa hiyo sasa wewe ukiwa na blood group A, tutasema kwamba wewe una antigen A pia, antigen ambazo zinakuwa zimejiattach katika ile surface ya seli nyekundu yako ya damu. Lakini pia ukiwa na kundi la damu B, maana yake pia utakuwa una antigen ambazo zimeweza kujiattach au zimeweza kukaa katika ule uso wa blood group lako, katika ule uso wa red blood cell yako au ile seli yako nyekundu. Lakini pia hivyo hivyo blood group AB huwa kuna antigen ambazo zimejiattach, lakini ni tofauti na blood group O. Huyu huwa hana antigen za aina yoyote. Huyu blood group O, huyu huwa anakuwa hana antigen za aina yoyote. Lakini pia maajabu yake sasa, kupitia hii huwa tuna uwezo wa kugundua RH. RH tumeshazungumzia hapo awali. Tukisema RH factors tunazungumzia kwamba wewe ni negative au wewe ni positive. Hii ni mfumo mwingine ambao unaweza kutusaidia kuweza kujua blood group lako. Sasa kupitia mfumo huu mfupi au kupitia dondoo hii fupi niliyoanza kukutambulisha kupitia hii blood group. Sasa wewe ni watu gani ambao una uwezo wa kuwachangia damu kupitia mifumo hii ya blood group? Ni watu wa aina gani ambao wewe una uwezo wa kuwachangia damu? Kwa asilimia kubwa tunasema kwamba kwenye makundi ya damu kuna makundi ambayo huwa ni maalum sana. Miongoni katika makundi hayo ni mawili tu. Haya makundi maalum, kwanza kwa nini tumesema ni makundi maalum? Tutaweza kutambua. Na makundi hayo maalum ni makundi yapi katika makundi yote ambayo tumeshasema kuna A, kuna B, kuna AB, lakini kuna O. Na zaidi pengine isiwe tu hivyo, lakini ikawa ni A positive, A negative, B positive, B negative, lakini pia mpaka O positive na O negative. Kwa nini makundi yameweza kuwa ni maalum na ni makundi gani? Kwanza, kundi la kwanza ni kundi linaloitwa AB positive. Hili ni kundi maalum sana. Lakini pia na kundi la pili tunasema linaitwa O negative. Hili pia ni kundi maalum sana. Kwa lugha ya kitaalamu AB positive tutaitem kama ni kundi maalum. Kwa nini? Kwanza, huyu huwa tunasema mwenye kundi hili huwa tunasema huyu ni universal recipient. Ni tofauti na mwenye blood group O lakini negative. Huyu pia tutasema kwamba huyu ni universal donor. Sasa universal donor huyu ni nani? Huyu anakuwa ana uwezo wa kumpatia damu mtu yoyote. Universal donor ambaye ana blood group O lakini negative. Uwezo au faida yake, ana uwezo wa kumpatia mtu yoyote kiasi cha damu. Na hata ukiangalia katika mazingira ya hizi health center au katika mahospitali, mtu akibainika ana blood group O alafu negative, mtu huyu huwa anahifadhiwa, huwa anaambiwa usitoe damu, na huwa zinachukuliwa information zake pale tu damu itakapokuwa inahitajika kwa haraka sana, huwa anaitwa mtu huyu. Kwa hiyo huwa anafanywa kama reserve. Na ndio maana tunasema ni muhimu sana. Anampatia mtu yoyote damu, awe ana blood group A, B au ana blood group B, A, ana blood group AB au ana blood group O, ana uwezo wa kumpatia. Lakini pia ni sambamba na mtu wa pili ambaye tunasema mwenye blood group AB positive. Huyu pia ni muhimu, ni muhimu na ni wa pekee au ni miongoni katika magrupu ambayo yamejitenga. Nitumie lugha ya kwamba amejitenga. Pia ni kivipi? Huyu yeye ana sifa ya kupokea damu kutoka kwa mtu yoyote. Huyu mwenye blood group ambaye ni AB positive, huyu ana sifa ya kupokea damu kutoka kwa mtu yoyote. Ni sambamba na yule ambaye tumesema ni universal donor, tunasema ni universal donor, ana uwezo wa kuchukua au wa kupeleka damu kwa mtu yoyote. Unielewe hapa ndugu msikilizaji wa channel yetu Al-Azhar Health Foundation. Mwenye AB positive ana uwezo wa kupokea damu kutoka kwa mtu yoyote mwenye blood group lolote. Lakini mwenye blood group O alafu negative ana uwezo wa kumpatia damu mtu wa aina yoyote, na ndio maana watu hawa tukawaweka katika makundi maalum. Lakini pia sambamba na haya yote mafupi, tunaweza kujua sasa ni namna gani mimi ninaweza nikampatia mtu damu, au wewe una uwezo wa kumpatia mtu damu kupitia mfumo huu wa kutambua blood group. Ninawezaje kumpatia? Mfano, mtu mwenye blood group A positive ana blood group A lakini RH yake ni positive. Huyu ana uwezo wa kumpatia nani? Kwanza ana uwezo wa kumpatia blood group A positive mwenzake, na ana uwezo wa kumpatia blood group AB positive mwenzake. Kwa nini? Tayari huyu blood group A ambaye anakwenda kumpatia blood group A mwenzie, tayari huyu ana antigen A. Kwa hiyo hawa wote wana antigen A, wanaweza wakashare. Lakini pia ana uwezo wa kumpatia mwenye blood group AB alafu positive. Tayari huyu mwenye blood group AB positive tayari ana zile antigen A, kwa hiyo ana uwezo wa kushare. Lakini pia hivyo hivyo tayari anakuwa ana antibody D. Lakini pia ndugu mfuatiliaji, huyu mwenye blood group A positive ana uwezo wa kupokea damu kutoka kwa nani? Kwanza ana uwezo wa kupokea damu kutoka kwa mtu ambaye ana blood group A positive. Lakini pia ana uwezo wa kupokea damu kutoka kwa mwenye blood group A lakini negative. Lakini pia ana uwezo wa kupokea damu kutoka kwa mwenye blood group O alafu negative, na ana uwezo wa kuchukua kwa O alafu positive. Kwa hiyo ana uwezo wa kureceive au anaweza kupokea damu kutoka katika makundi manne: A positive, A negative, lakini O positive na O negative. Sasa njoo tumwangalie mtu mwenye blood group A lakini negative. Huyu ana uwezo wa kutoa au anaweza kumpatia mtu gani?
Huyu mwenye blood group A negative ana uwezo wa kumpatia mwenye A negative mwenzie, sehemu ya kwanza. Lakini pia sehemu ya pili, ana uwezo wa kumpatia mwenye blood group A positive, ana uwezo wa kumpatia mwenye blood group AB positive, ana uwezo wa kumpatia mwenye blood group AB alafu negative. Tutambue tu ndugu zangu, mtu yoyote ambaye ana uwezo, mtu yoyote ambaye tayari yeye hana antigen. Tukisema hana antigen maana yake ana blood group fulani alafu hana positive ila anasoma negative. Huyu tutasema kwamba hana antigen. Sasa mtu yoyote ambaye ana blood group negative lazima aweze kutambua, hawezi akapewa damu kutoka kwa mtu yoyote isipokuwa atapewa damu kutoka kwa mtu ambaye kwanza zile RH factor zinafanana, yaani lazima wote wawe negative kwanza. Alafu sehemu ya pili lazima wawe wanafanana zile antigen, kwamba kama ni A basi atampa A, kama ni B atampa B, kama ni O atampa O, au kama ni AB atampa AB. Lakini pia zile rhesus factor zinafananaje? Kwa huyu ambaye ana blood group fulani lakini RH positive, ana RH negative, basi huyu mwenye negative lazima ategemee kupata damu kutoka kwa mtu mwenye negative tu ndo ataweza kutoa damu. Lakini yeye kama yeye anakuwa ana uwezo wa kumpatia mtu damu awe na positive awe ana negative. Alimradi tu pia vya kuzingatia ni sambamba na zile antigen zake. Antigen kwa maana ya kujua huyu ana A au ana antigen B au ana antigen AB au hana antigen kabisa. Lakini pia mwenye blood group B huyu ana uwezo wa kumpatia mtu mwenye blood group B positive. Huyu ni mwenye blood group B positive, kwa ana uwezo wa kumpatia mwenye blood group B positive, lakini pia ana uwezo wa kumpa mwenye blood group AB positive. Sasa yeye anaweza akapokea damu kutoka kwa akina nani au wenye blood group zipi? Kwanza huyu mwenye blood group B positive ana uwezo wa kupokea damu kutoka kwa mtu mwenye blood group B positive, ana uwezo wa kupokea kutoka kwa B negative. Lakini pia ana uwezo wa kupokea kutoka kwa O positive na ana uwezo wa kupokea kutoka kwa O negative. Sasa huyu ni mwenye B positive. Sasa vipi ambaye ana B negative? Mwenye B negative bado pia tumeshasema yoyote mwenye blood group B alafu yaani yoyote mwenye blood group fulani lakini RH factor yake inasoma negative, mtu wa kwanza wa kumpatia damu lazima ahakikishwe ni yule ambaye kwanza blood group lake na yeye ana RH positive. Alafu kitu cha pili ambacho kitakuja kuangaziwa ni kitu ambacho ni zile antigen. Je, antigen zao zinafanana? Yaani huyu ni B na huyu ni B. Kwa hiyo huyu mwenye blood group B kwanza ataweza kupatiwa damu kutoka kwa mwenye blood group B mwenzie, lakini negative. Pili, ataweza kupatiwa damu kutoka kwa mwenye blood group O negative. Basi. Lakini pia vipi kuhusiana na mtu mwenye blood group AB positive? AB positive atampa mwenye AB positive mwenzie peke yake. Lakini pia huku nyuma tumeshasema huyu blood group AB positive huyu ni universal recipient, kwa maana yeye anapokea damu kutoka kwa mtu yoyote. Kwa hiyo kama tayari ana uwezo wa kutoa damu kumpa mwenzie, mwenzie nani? Ni ambaye anafanana na yeye, yani mwenye blood group AB positive kama yeye, yani antigen zao zinafanana, lakini pia na antibody zao zinafanana. Lakini katika masuala ya kupokea au kupewa, ana uwezo wa kupewa damu kutoka kwa mtu yoyote. Lakini vipi mtu mwenye blood group AB negative? AB negative kwanza ye anaweza akampatia mtu mwenye blood group AB negative kama yeye, lakini pia ana uwezo wa kumpatia mtu mwenye blood group positive kama mwenye blood group positive. Tayari huyu mtu ana blood group AB negative, hivyo ni rahisi kwenda kumpatia mtu mwenye blood group AB negative. Pili, ana uwezo wa kumpatia mtu mwenye blood group AB positive. Sasa ni vipi anaweza akareceive? Ye anaweza akapewa kwa njia gani? Ana uwezo wa kupewa? Tunatambua ndio. Nani ambaye anatakiwa kumpa? Anayetakiwa kumpa ni mwenye blood group AB negative kwanza, alafu pili, mtu wa pili anayetakiwa kumpa ni mtu mwenye blood group A negative, alafu mtu mwenye blood group B negative, Alafu mtu mwenye blood group O negative, tusisahau kwamba mtu yoyote ambaye ana negative kwanza lazima ategemee kupewa damu kutoka kwa nani? Kutoka kwa mtu ambaye na yeye ni negative. Alafu pili ndio tutaangalia vile viashiria vya antigen, je, vinafanana au havifanani? Vipi mwenye O positive? Mwenye O positive pia vile vile yeye ana uwezo wa kupewa kutoka, ana uwezo wa kutoa damu, anaweza akampa mtu damu nani? Mtu mwenye blood group aina gani? Anaweza akampa mtu mwenye blood group O positive kama yeye, lakini pia A positive, lakini pia B positive, lakini pia AB positive anaweza akatoa. Lakini ye anaweza akapokea kutoka kwa watu wenye grupu la aina gani? Ana uwezo wa kupokea huyu blood group O positive kutoka kwa mtu mwenye blood group O positive pia kama yeye, lakini pia ana uwezo wa kupokea kutoka kwa mtu mwenye blood group O negative. Na vipi mtu mwenye blood group O negative yeye anaweza akatoa kuwapatia wakina nani?